Hii ujumbe ikufikie wewe Ruto. Ujumbe hii ikufikie wewe Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Umetuchosha kabisa Wakenya, umetuchosha kabisa, umetufinya kabisa. Uko uongozini ili kuboresha maisha ya Wakenya, kuinua hali ya maisha ya Wakenya, badala ya kushughulikia masuala kama hayo, serikali yako imekuwa ya kutufinya, ya kufinya Wakenya, ya kukandamiza Wakenya, ya kutisha Wakenya, ya kuvuruga Wakenya, ya kutenga Wakenya. Serikali yako imekuwa ya kukeuka haki za kibinadamu ya Wakenya. Sasa hivi bado unaendelea kutufinya, umerukia kuwafinya, kuwakandamiza majirani wetu, ndugu zetu Wakongomani, nchi ambayo kwamba wako na serikali yao ya kidemokrasia. Umeleta waasi Kenya wa DRC kumvuruga uongozi wa Tshisekedi. Ruto, unatuletea balaa katika nchi yetu, unatuletea shida katika nchi yetu. Kenya ni nchi ya amani kama vile anavyosema. Kenya ni nchi ya ustawi, lakini umesambaratisha nchi hii na unaendelea kusambaratisha kabisa. Na ni mwaka moja tu sisi sote wa Kenya tunalia. Je, miaka 5 tutakuwa wapi? Koma kabisa kufinya Wakenya. Koma kabisa kuingilia nchi ya Congo DRC. Wacha watu wa Kongomani washughulikie masala yao, maisha yao na shida zao. Ama ni dhahabu na mali ya Kongo umemezea mate baada ya kuvuruga uchumi ya Kenya. Ukishindwa na uongozi Kenya, wacha wengine wachukue uongozi, wapatiane, waangalie maslahi ya Wakenya. Tumeelewana? Hii serikali yako imetuchosha kabisa. Koma kabisa, wacha kuingilia masala ya DRC. Sisi hatutaki matatizo, tuna matatizo mengi. Kwa wale ambao kwamba wanasikia video, share, subscribe hii video na imfikie ujumbe. Na kama una maswali yako tupa hapo kwa hiyo comment hapo section, nitaipata. Tumechoshwa sana na uongozi wako wewe Ruto. Tumechoshwa kabisa. Koma kabisa. Tumeelewana? Kama umeshindwa kuongoza, ng'atuka. Wakenya wako wengi, tutawachagua ambao wataweza kuongoza Kenya. Stop oppressing Kenya. Stop oppressing Kenya and stop interfering with other countries' affairs. Leave DRC alone. Let them sort out their issues there.